TV. Sisi ni sisi.
Ya asante. Munango wa mukama bibi. Bale bake balala babo bamutaka baweteta musifa na sifa tachinjo bana. Nde twakanya bano bose bachwa mutoto batelecha ichila wetu mwana na abecha amwere mbaka batokabasha ne babenu.
Miweti miyomolunge na iyeleta eli nibwe twakanya benu bose batukusibyano iyanja lusuku lwa kwanza yulila mpaka luno lusuku na ntino mango niyele echa mpaka witu wano atuma twasiba chicho chose siku etwamubula nibwe tuandiche lwa kwanza mpaka luno lusuku lwa na toendelea na uno mwechi tumwakang'ando lusuku lwayo mwene ombangimbe.
Bwana Yesu asifiwe.
Miwechi miyomolo ile eshile nabino manga etemboka itu ya GN wetu na mengemenge nichiminya mabaka wetu ishile na londo na mto wose ule na vivyo nimodikanya batu bane ba GN umbolo batumia iyanja lusuku lwa kwanza paka luno lusuku ishika twabotuchi icho tusivyano pamoja na batu bose balya basi mushika twabotuchi batuse bano iyanja yelo pakeko yajalo yelo pakekolo pamoja na kanisa ishimucha sibano yacho tuburudisha yacho tuwaika ope. Na vivyo nimeondikanya timu ya ele Marekani yatuwezesha kuilesha luno luu lwa ndugu yetu Isambo pamoja na luambaka bamo baklasi ya ntoa atusaidie. Hivyo nimeota mwalwasuleano tubasakiele echa ndugu yetu Isambo twachitana kila mtu yake sehemu twapate ile yanda bana bajee bayobo abaka banje ibate alono lusuku mboka yalote ameshi liwechi liyomo.
Asifiwe. Basi nafikiri mengi tumekwisha kuyasikia. Mimi nimesimama kama mwalimu wake wa kanisa na tunayo mambo machache ya kuongea. Hotuba ya maisha ya marehemu. Marehemu tulimtambua kwa jina la Esambo Emoi, tukiwa tumempokea tangu 97 kwenye tawi letu la Beersheba au tawi la Jede. Alizaliwa tangu mwaka wa 1994 na kuanzia hiyo 97 aliendelea kuwa muumini wetu na tuliendelea kushirikiana naye katika shughuli mbalimbali za kiroho. Lakini ilipofika Jumapili ya tarehe 6, Jumapili ya tarehe 6 mwezi huu wa 10, kwenye muda wa saa 8 usiku ndipo tulianza kusikia habari za kuumwa kwake. Nilipigiwa simu usiku ya kwamba hali yake imegeuka, haiko sawa. Basi tukaanza kumwombea, lakini muda si mrefu Ikapigwa simu nyingine ya kwamba ameaga dunia. Kwa hiyo habari ya ugonjwa wake kwa kweli kama mwalimu wake hatukuipata kwa masaa mengi. Na marehemu kabla hajakata roho aliweza kutengeneza maisha yake. Hilo ndo tumaini tulionalo, na ndio maana tunaamini ya kwamba tusipozimia mioyo, ipo siku tutakutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sisi kama kanisa tunamtakia safari njema, kwa sababu tunajua ni msafiri, na Mungu awabariki sana. Amen.
Moz Public TV, sisi ni sisi.